Nyumbani mwa Bwana kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume.
Moto umewaka Karagwe, macho yote yanaelekezwa Karagwe kwenye semina. Shughuli ni moja tu, kuitafuta roho moja iokolewe. Baada ya kuipiga Australia kwa Injili kwa takribani mwezi mmoja, mhubiri wa kimataifa Bishop Robert Raphael wa Kanani Bible Church anayo furaha kubwa kukukaribisha katika semina kubwa ya kiutumishi itakayofanyika mwezi wa 6 tarehe 26 hadi 30 2024 katika kanisa la Kanani Karagwe Kishao. Semina hizi za kimataifa zinahudhuriwa na maelfu ya watu kutoka mataifa mbalimbali duniani kote, watu kutoka Marekani, Australia, Uingereza, Kongo, Kenya, Burundi na Uganda watakuwepo. Wewe mkazi wa Tanzania kutoka mikoa, miji na vijiji mbalimbali, fanya hima usikose pia. Askofu Robert atakuombea bure bila maji ya upako, mafuta, udongo au makorokoro mengine mengi, bali kwa jina la Yesu Kristo tu utapokea muujiza wako.
Kumbuka uje na shilingi 15,000. Yote nilisikia 15 ni mchango wako wa chakula. Kanisa litaongeza mahali pake, kwa sababu utakula siku 5, utalala siku 5, utapiga mswaki, utaoga kwa siku 5. Kila siku ni shilingi 3,000. Usikose mahali pale, malaika wa Mungu atashuka pale kufanya miujiza ya kushangaza. Lakini tutajifunza neno la Mungu la kweli, tutauliza maswali, tutajibiwa. Lakini unataka kuwa mchungaji, mtumishi wa kanisa hili, utafundishwa kule. Usikose kule, kila kitu ni kule alipoelekeza Bwana uso, enendeni hapo. Na wakaribisha wote. Kama unavyoona maelfu ya watu hawa, maelfu ya watu hawa wanapona, tazama, wanafunguliwa, tazama, wanaokolewa. Kama hivi unavyoona watu wanapona bure, hakuna maji, kama umesikia kwa wengine, huenda ikawa ni zamu yako.
Karibu sana, moto umewaka Karagwe.
Bwana atafuta nani amtume huko duniani aende kutumika.